Juhudi za muungano wa Azimio kujipatia umaarufu zaidi miongoni mwa wapiga kura wa Agosti 9. Leo muungano huu umefanya kampeni katika kaunti tatu katika kuhakikisha sera zake zimesikika kila pembe ya nchi. Kinara Raila Odinga ameongoza kampeni katika kaunti za Baringo, Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi.
Wangapi watapiga kura kwa baba na mama? Nione kwa mkono hapa.
Hapa Baringo kulikuwa na mzozo wa ubabe wa kisiasa kati ya Asman Kamama wa chama cha Kenya Union kinachoongozwa na Gavana Lonyangapuo na William Kamket wa KANU.
No, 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 no. Excellency, mimi
Makabiliano ya wafuasi hayo yalitishia kusambaratisha mkutano wa Raila.
Bwana Osisiana Kegalani London. Halo, nataka mjue kwamba hii ni mchuano kati ya KUP na KANU.
Viongozi hao wawili wanawania ubunge wa eneo la Tiaty. Licha ya juhudi za Raila kuwatuliza, walizidi kuzozana.
Baba, sisi tunakupenda, lakini ile maneno ilifanywa kidogo na huyu ndiye aliharibu hii program, huyu.
Tunataka district ya Kolowa, tunataka constituency ya Tiaty.
Nataka vijana wanisikize vizuri. Hapa ni Kolowo. Kolowo tuliamua kuweka amani hapa.
Wafuasi wa wagombea walimenyana kabla ya utulivu kurejea, na kinara Raila aliwasisitizia umuhimu wa kampeni za amani baina ya wagombea.
Pande hii ni Kamama, pande hii ni Kamket, sio? Nataka iwe mchuano ya kirafiki. Let it be a peaceful, friendly contest. Sawa sawa? Yule ambaye atashinda tutafanya naye kazi, na yule ambaye atashindwa tutapatia kazi nyingine.
Siasa za mabwawa ya Kimwarer na Arror ziliangaziwa. Raila amesema tamaa ya viongozi wa eneo hilo imewakosesha wakazi huduma.
Wale ambao walikula pesa hiyo, si unawajua? Unawajua? Wanalaumu watu wengine, lakini wanajijua wao wenyewe.
Huku mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji akidai kuwa kuna ushahidi wa kutosha kushtaki wahusika wa sakata ya mabwawa hayo, Raila anawahakikishia wakazi kuwa serikali ya Azimio itarejelea ujenzi wa hayo mabwawa.
Mambo ya ile dams ile ambayo walikula pesa yake ile, Kimwarer na Arror, hiyo yote tutajenga.
Suala la usalama katika kaunti hizo tatu pia ziliangaziwa na lawama zimeelekezwa kwa viongozi wa maeneo hayo kwa kutelekeza jamii.
Hatuwezi kuvumilia mtu ambaye anauawa hapo, anatembea na bunduki, anaua watu na yeye anakwenda anakaa huko namna hiyo. Tutaleta usalama hapa.
Na ikiwa imesalia siku 18 pekee ni pilka pilka za kukamilisha kampeni, Odinga anatarajiwa kufika katika kaunti za Trans Nzoia na Bungoma hapo kesho. Martin Opio, K24 TV, kaunti ya Pokot Magharibi.